Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu kwa siku nyingine tena katika kipindi ukipendacho sana, kipindi cha Sauti za Hayawani. Na leo katika kipindi cha Sauti za Hayawani tunakwenda kuangazia maisha ya kiumbe mwingine, kiumbe ambaye huenda wengi katika ukanda huu wa kwetu, watu tunaotoka katika maeneo ya Afrika, hasa kusini mwa jangwa la Sahara, usiweze kumfahamu, na hii ni kutokana tu na uhalisia wa mazingira ambayo kiumbe huyu anapatikana. Lakini kwa namna ya pekee Mungu ni muumbaji na amefanya kazi kubwa ya uumbaji. Katika viumbe aliowaumba, leo tunakwenda kumwangalia kiumbe huyu anayepatikana katika bahari. Hawa ni mamalia ndani ya bahari. Wakati fulani tulikuja na kumzungumzia kiumbe ambaye kwa jina la kisayansi anajulikana kama Odobenus rosmarus, ambaye huyu ni nani? Ni walrus. Tulimwangalia kutoka katika kizio cha kaskazini mwa dunia, hasa kule maeneo ya Canada katika ukanda wa bei ya Hudson, lakini vile vile tukamwangalia katika safu za milima ya Alaska kwenye bahari ya Pasifiki, mnyama huyu akipatikana kwa wingi. Na leo tuko na mnyama kama wa aina hiyo, lakini wakiwa wanatofautiana katika majina ya kisayansi, lakini pia wakitofautiana katika jinsi ya wanavyoonekana kwa uhalisia wa sura zao. Ni mnyama gani leo tunakwenda kumzungumzia? Leo tunamzungumzia mnyama anayejulikana kwa jina la elephant seal au seal elephant. Unaweza ukamuita katika majina yote mawili hayo, lakini wengine wakimuita true elephant. Ni majina ambayo yote amepewa. Huyu ni mnyama kutoka katika genus inaitwa Mirounga. Mirounga ndio genus inayomleta mnyama huyu, na vile vile akiwa katika makundi mawili. Wapo wanaopatikana katika ukanda wa kizio cha kaskazini mwa dunia na wapo wanaopatikana katika kizio cha kusini mwa dunia, na wote wawili wakiwa wanatofautiana sana. Kwa wale wanaopatikana katika kizio cha kaskazini, Northern Hemisphere seal, huyu wanamjua kwa jina la Mirounga angustirostris. Mirounga angustirostris, hilo ndio jina lake, huyu anayepatikana katika kizio cha kaskazini mwa dunia. Na wale wanaopatikana katika kizio cha kusini mwa dunia unaweza ukasema Southern Elephant Seal, huyu anaitwa Mirounga leonina. Mirounga leonina, hayo ni majina yao. Kwa kawaida ni kiumbe mkubwa. Tunapozungumzia kiumbe mkubwa, nadhani kati ya viumbe wanaopatikana katika bahari ambao ni wakubwa ni pamoja na huyu, kwa sababu anakuwa na uzito usiopungua kilogramu 4000, sawa sana LB 8800. Unaweza ukaangalia ni mkubwa kiasi gani. Hizi ni tani 4, ni kiumbe mkubwa kabisa, na hakuna uhusiano kabisa wa kiumbe huyu na elephant tunayemfahamu, iwe katika makundi yote mawili ya elephant, yani nikiwa na maana ya elephas kama jina la asili la Kilatini ambalo limeleta jina la elephant, au kwa wale wanaopatikana Afrika tunaowaita Loxodonta. Hawahusiani kabisa, lakini ameweza kupewa jina hilo kutokana na maumbile yake na uhalisia wake wa maisha katika bahari. Leo tutakwenda tujifunze vitu vingi kutokana na kiumbe huyu. Basi kama ilivyo kawaida, ninapokuja katika kipindi cha Sauti za Hayawani, lengo langu ni wewe kuweza kuisikia sauti ya hayawani. Nami ninakualika leo uweze kuisikia sauti kali kutoka kwake Elephant Seal, naye huwa anamtukuza Mungu kwa namna ya pekee kama ambavyo unasikia sasa. Naam, hivyo ndivyo ambavyo kiumbe huyu huwa anamtukuza Mungu kwa sauti yake akipaza sana, na tutajifunza leo hizi sauti zinasababishwaga na vitu gani. Kwa namna ya pekee sana tutauona ukuu wa Mungu kupitia maisha ya kiumbe huyu. Basi kama ilivyo kawaida yangu, ninapokuja katika uchambuzi wa maisha ya viumbe huwa nina mambo mengi. Huwa ninaangalia swala zima la etymology and naming science, utambuzi wa majina, lakini ninaangalia swala zima la taxonomy ambalo ndani yake tunakuwa na mchanganuo wa kuweza kufahamu madaraja na madarasa ya viumbe hai. Na leo tunamwangalia huyu elephant seal katika mchanganuo wa madarasa ya viumbe hai, yani classification.
Huyu anatoka katika domain tunaita Eukaryota na kingdom yake ni Animalia, na anatoka katika phylum ni Chordata na klasi yake ni Mammalia. Anatoka katika order Carnivora, lakini akitoka katika Prevoda inayoitwa Pinnipedia, lakini akiwa na katika family inaitwa Phocidae, na vile vile akitoka katika genus inayojulikana kama Mirounga. Hii ni kutoka kwenye tribe inayoitwa Miroungini, ambayo hii iligunduliwa na Moissan mwaka 1981, lakini Gray mwaka 1827 ndipo alipogundua hii genus ya Mirounga. Basi kama ilivyo kawaida, hapo ni uchambuzi wa madarasa na madaraja ya viumbe hai. Sasa twende tuangalie swala zima la taxonomy kwa uhalisia wa maisha ya kiumbe huyu. John Edward Gray aliweza kuitambulisha kwa mara ya kwanza hii genus ya Mirounga mwaka 1827, na hii ilikuwa inatokana na maneno ya Kilatini ambayo yaliunganishwa na uhalisia wa makabila mbalimbali kutoka katika ukanda wa nchi za Kiaustralia, ambao hiyo kwa mfano lugha iliyokuwa ikijulikana kama Aboriginal. Aboriginal ndio lugha iliyokuwa ikijulikana huko, na hii ilikuwa ikimaanisha kwamba ni kiumbe mkubwa katika bahari. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukamchambua kwa ufupi kuweza kumjua kiumbe huyu. Na uhalisia ni kwamba kiumbe huyu anapatikana katika maeneo kama nilivyokwisha kuambia, wapo ambao wanapatikana katika ukanda wa hemisphere ya kaskazini, lakini wengine wakipatikana kusini. Katika bahari ya Pasifiki wanapatikana upande wa Canada, Mexico, wanapatikana kwa wingi sana wanyama hawa, lakini katika milima inayoitwa Marine Prostate nako anapatikana kwa wingi. Na kwa upande wa kusini katika kisiwa cha South Georgia anapatikana sana, lakini Muscular Island anapatikana, New Zealand, Tasmania, South Africa, ukote huku anapatikana, na Peninsula Valde pia huko anapatikana kwa wingi. Ni kiumbe ambaye anamwakilisha Mungu katika mwonekano wa ajabu sana, na leo tunakwenda kujifunza uhalisia wa maisha ya kiumbe huyu. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia, huyu ni mamalia ndani ya bahari, tunasema marine mammals, na huyu anatoka katika oda ambao ni Pinnipedia kama nilivyokwisha kukwambia, ambao haya ni maneno ya Kilatini yakiwa na maana ya feathers au fin footed. Ni kiumbe ambaye amepewa miguu ambayo ina flippers, miguu yake inakuwa na flippers kama vile ambavyo unamuona wakati fulani tulimwangalia hapa Pinniped mwingine ambaye ni simba bahari ambaye tulimuona hapa, lakini vile vile kama unavyomuona Walrus ambaye huyu ni Odobenus rosmarus, miguu yao imewekwa kuwa na flippers, lakini yeye huyu anaonekana kuwa tofauti kidogo. Na hii ni kutokana na nini? Yeye anaonekana miguu yake kuwa ni mifupi zaidi, lakini ikiwa na upana ambao unamwezesha kuwa na nguvu katika kuogelea zaidi anapokuwa majini. Leo tutajifunza vitu vingi kuhusiana na uhalisia wa maisha ya kiumbe huyu, kwa sababu 99% ya maisha yake anayefanya katika bahari. Kiumbe huyu maisha yake mengi yakiwa katika bahari, hasa ni 90% na hadi 99% akiwa chini kabisa ya bahari, akiwa katika hali ya kujitafutia chakula, ambapo ana uwezo wa kuchukua ukubwa wa eneo la kilomita 100 ambazo ni sawasawa na maili 60 kwa siku, akiwa amezamisha kichwa chake katika maji, na ana uwezo wa kukaa huko kwa muda mrefu bila ya kuweza kutafuta kutoka nje kwa kuvuta hewa. Tutakapozidi kujifunza tutajifunza vitu vingine vingi sana. Kwa kawaida mtoto wake anapozaliwa anakuwa na uzito unaoweza kuanzia kilo 36 ambazo hizi ni sawasawa na paundi 79, na anakuwa na urefu wa sentimita 122 ambazo ni sawasawa na futi 4. Na hawa ni viumbe tunasema ni sexual dimorphism, ni wale viumbe ambao jike na dume huwa hawafanani, na extremes linakuwa kwamba madume yanakuwa makubwa sana kiasi kwamba linamzidi jike mara 10 zaidi kwa ukubwa.
Mara nyingi majike anaweza akawa na kilo kuanzia 300 hadi 600, lakini mara nyingine wanafika kilo 1000. Ni mara chache sana imeonekana kuwa wanazidi hapo, lakini kwa madume yenyewe yana uwezo wa kuwa na kilo zaidi wa kufika hadi katika ukubwa wa kuwa na kilo 4000, 3000 hadi 4000. Ni wazi kwamba viumbe hawa wana mtazamo tofauti sana na vile ambavyo mwanadamu anaweza kuwafikiria. Ni kwamba kwa urefu wa kawaida wa dume ambalo limekamilika linaanzia mita 5 sawa na futi 16, na uzito wake unakuwa ni kilo 3000 ambazo ni sawa na LB 700. Lakini vile vile ana uwezo wa kufika wengine hadi mita 6 ambazo ni sawa na futi 20, na hawa ndio wale wanaofika kilo 4000 ambazo ni sawa na LB 9,000. Naam. Vile vile wanavyoonekana katika uhalisia wa viumbe hawa, wao hawana masikio. Na kama vile ambavyo tunamfahamu, tumemwangalia Warsas ambaye yeye huyu Odobenus rosmarus jina lake la kisayansi, amepewa kuwa na taski. Meno mawili yake yanakuwa ni makubwa zaidi na kurefuka kuja nje. Kiumbe huyu hana meno. Lakini huyu ameumbwa katika hali ya pekee sana, tofauti na tunavyomwangalia Warsas. Yeye amepewa uwezo mkubwa wa kudive, kuogelea kwa ndani ya maji kwa muda mrefu sana. Ana uwezo wa kuichukua pumzi yake kwa mara moja akakaa nayo kwa dakika 100. Pumzi hiyo hajaitoa na baadaye akaitoa na kuichukua pumzi. Unaweza ukajiuliza swali, ni kwa jinsi gani anakuwa na uwezo huo na ni kwa jinsi gani anaweza sasa kupata pumzi nyingine alidhahiri yupo katika maji. Amepewa uwezo wa pekee kupitia pua zake wa kuweza kuitafuta hewa ndani ya maji. Ni viumbe wengi ambao wana uwezo huu. Hata huku kwetu wakati fulani tumemwangalia hippopotamus ambaye huyu ni kiboko, naye ana uwezo wa kukaa ndani ya maji kwa muda fulani, lakini sio mrefu kama tunavyomwangalia huyu, lakini naye akiwa na uwezo wa kutumia pua yake kuweza kuchuja na kupata hewa tofauti na maji kuingia au tope na kitu kingine. Lakini vile vile tulipokuwa tukimwangalia Odobenus rosmarus Warsas, naye pia amepewa uwezo kama huo, lakini yeye hajafikia kiwango cha kukaa chini kama ambavyo tunamwangalia kiumbe huyu wa pekee sana, elephant seal. Elephant seal yeye ni kiumbe wa ajabu kabisa kulingana na uhalisia wa mambo mengi ambayo mimi na wewe leo tunakwenda kujifunza. Amepewa uwezo kwa kulingana na mazingira anayoishi katika hali ya kujitafutia chakula, na anapokuwa katika mtazamo huo ana mambo mengi ambayo leo mimi na wewe tunakwenda kujifunza. Jambo mojawapo ni uwepo wa elementi katika mfumo wake wa macho ambao tunaita tapetum lucidum. Hii ni uwezo wa kuangalia ambao kwa kureflect, ni kiungo ndani ya macho ambacho kinampa uwezo katika kuangalia akiwa ndani ya maji, na hata kama kukiwa na kivuli ambacho kinasababisha uoni ukapungua, lakini yeye akaweza kuona kwa ukubwa kabisa. Maisha yake yamejengwa yeye kuishi ndani ya maji chini, na ni kwa sababu gani? 77% ya chakula anachokitegemea anategemea viumbe vinavyopatikana chini kabisa ndani ya maji. Katika viumbe hivi vinavyokaa kwenye mazingira kama hayo ni vile ambavyo vinakuwa vimejumuika pamoja na viumbe tunaita wanyama upupu. Wanyama upupu kwa lugha ya Kiingereza wanasema cnidarians, ni vile viumbe ambavyo vinaishi ikiwa ni kama mimea, ikiwa ni kama wanyama, lakini vinaonekana katika bahari kama maua. Lakini vile vile wakiwemo na baadhi ya viumbe wengine, kwa mfano vile octopus, nikisema maana yake ni pweza, jellyfish, wakiwemo wengine kama kabakochi, lakini aina ya snails wanaopatikana baharini, yani makonokono bahari, majongo bahari na viumbe wengineo wengi wanaopatikana katika bahari. Yeye ndiyo chakula chake. Hivyo hutembea katika mchanga wa chini kabisa wa ardhi ya bahari. Na kwa kawaida umbali ambao anaweza akadaivu kwa mara moja unatokea kuanzia kwa jike, anaweza akaenda chini kwa kiwango hicho kwa mita 300. Na kwa dume ana uwezo wa kwenda chini kwa kiwango hicho kwa mita 600. Unaweza ukaona Ni uwezo mkubwa kiasi gani? Mahali penye kina cha mita 600 ndani ya bahari ni sehemu yenye kina kikubwa, lakini kulingana na ukubwa wa mwili wake na Mungu jinsi alivyomuumba, kuwepo kwa miguu yake kuifanya kuwa ni flippers, si kwamba miguu kama ya kiumbe mwingine, inamsaidia sana katika njia ya yeye kuogelea. Ni kiumbe ambaye anapotoka nje ya maji hana uwezo mkubwa sana katika kujitafutia mazingira ya kimaisha anapokuwa nje zaidi ya anapokuwa ndani ya bahari. Mambo mengi leo tunajifunza mimi na wewe hapa kupitia kiumbe huyu. Huyu ni kiumbe dume. Kwa kawaida anapofikia katika msimu wa joto, tunasema breeding season, msimu huu unapokuwa tayari, yeye hujitokeza nje ya maji, na anapojitokeza nje ya maji inakuwa ni katika eneo ambalo anajua kabisa ataweza kutengeneza mazingira ya kukutana na majike. Ni kwa jinsi gani anatengeneza mazingira hayo? Ni katika hali ya kutoa sauti kali itakayoweza kuwashtua madume wengine katika jamii ya wanyama hawa ambao ni elephant seal kuja katika mazingira hayo, na watafanya vita. Watakapofanya vita, yeye atakayetoka kama mshindi basi anaweza kuwa na mlio mwingine ambao huo utakuwa ukiwaashiria majike kwamba hapa yupo mfalme. Na mfalme huyu wao kwa jina la kitaalamu ambalo amepewa wanamuita Alpha. Huyu Alpha anapokuwa ametawala katika mazingira fulani, ndiyo basi majike yataweza kuja na yeye kuweza kukutana nayo kwa ajili ya uzalianaji. Na kwa kawaida huwa ana uwezo wa kumiliki majike 50 kwa wakati mmoja. Unaweza ukaona ni viumbe waliopewa ukubwa na uwezo wa aina ya pekee kiasi gani. Naam. Ukiachana na swala hilo, kwa kawaida dume anapokuwa amechukua mazingira katika kutawala, mazingira hayo anapokuwa ameyatawala, hakuna tena kiumbe mwingine katika jamii yao atakuja atawale. Kwa kawaida ukomaaji wao unawagharimu muda tofauti na vile ambavyo mtu anaweza akafikiria. Kwa wale wadogo huwa inawagharimu miaka 3 kuwa amefikia katika umri wa ukomavu, lakini anapofikia katika umri wa ukomavu itamgharimu miaka hadi 8 ili kuweza kuingia katika kundi la yeye kuwa alfa, na hii ni kutokana na uwezo wa kupambana katika kuweza kushika nafasi ya kuwa mtawala mahali. Na ndivyo ambavyo viumbe hawa wanaishi, na wamepewa uwezo wa pekee sana kwa sababu muda ambao wa kuweza kukaa na uzazi tumboni, yani gestation period, ni miezi 11 tu kwa kiumbe huyu, na mara nyingi wanakuwa katika msimu wa kiangazi ndio wanaweza kutoa watoto, na anapoweza kutoa watoto mara nyingi huweza kuzaa watoto hadi 10, inategemea na mazingira anayoishi. Kwa uhalisia wa maisha ya kiumbe huyu, amepewa uwezo wa pekee sana. Lifespan yake kwa wale ambao wanapatikana kaskazini wana uwezo wa kuishi kuanzia miaka 9. Hiyo ni lifespan. Kwa wale wanaopatikana upande wa kusini wanaishi miaka 21. Na maturity yao ndo hiyo, inaanzia miaka 3 hadi 6, lakini ili dume aweze kukomaa analazimika kufika umri wa miaka 8 na kuweza kuwa katika kundi la uzalianaji. Lakini vile vile katika kulingana na ukuaji wao unawahitaji majike kuweza kuwa matured kuanzia miaka 3 hadi 4, nao wanakuwa katika ukomavu wa kuingia katika breeding season. Hivyo ndivyo ambavyo kiumbe huyu anaonekana. Ni kiumbe ambaye ana mambo mengi mimi na wewe leo tunakwenda kujifunza. Mojawapo ni kiumbe anayefanya hatua katika ukuaji ijulikanayo kama molting. Viumbe wamegawanyika katika ukuaji, viumbe wamegawanyika katika ukuaji katika makundi mengi, iwe ni katika mtazamo wa viumbe ambavyo ni botanical au viumbe ambavyo ni zoological. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano mmea wowote ambao ni monocotyledon, yani ambao una kovu moja, kama vile tunavyoona mhindi. Mimea hii ina ukuaji tunauita sigmoid. Ukuaji wake unahesabu tu miezi kadhaa na anafikia kufa. Lakini kama unavyomuona mdudu kama inzi, naye amepewa ukuaji ambao hauna maisha marefu na anakufa. Mwanadamu amepewa hatua zake za ukuaji kutoka kwenye infancy, juvenile, adolescence, adult na senescence. Lakini wapo viumbe ambao wanakuwa katika stage tunaita molting stage.
Molting stage ni katika hali ya kujivua gamba la juu, ngozi ya juu kuondoka ili kiumbe aweze kurejea kuwa mpya. Katika baadhi ya wadudu insects kama tunavyowaona mchwa na wengine huwa wanafanya stage hiyo, lakini viumbe ambavyo ni katika jamii ya reptilians pia wanafanya kitendo hiki cha molting, ikiwa ni pamoja na nyoka, mijusi na wengine. Na hata kiumbe huyu amepewa uwezo wa kufanya molting stage. Anapokuwa amekuwa na ukomavu wa ngozi kwa muda mrefu, basi huweza kutoka nje na manyoya yake yale makubwa yanaanza kuondoka, na baadaye ana uwezo wa kuivua ngozi yake, na inamgharimu muda mrefu katika hali ya kuvua hiyo ngozi, muda unaoweza ukawa ni zaidi ya mwezi mzima ikiwa kitendo hicho kikiwa kinafanyika. Na anapoweza kuivua hii ngozi, inamfanya arudi kuwa mpya na kurejea katika maji kwa ajili ya msimu wa mwaka mwingine. Viumbe hawa wako na maadui. Ni maadui gani ambao wanawasumbua viumbe hawa? Ni kama vile tunavyofahamu, wapo ambao tunawaita Great White Shark. Hawa Great White Shark hawa ni papa wale wenye rangi nyeupe, lakini wapo Cook's Cultures Shark ambao hawa ni wale papa upanga, Waswahili wanamuita hivyo, lakini hawa wapo kwa ajili ya kuwauma na kuwatia majeraha yanayoweza kuwasababishia kuoza kutokana na uhalisia wa kukaa kwenye maji. Lakini yupo killer whale. Huyu ni nyangumi mkubwa ambaye ni muuaji, ambao hawa wanakuwa ni wakubwa zaidi, ambaye ana uwezo kumfanya huyu chakula, na mara nyingi anapomfanya yeye huyu chakula ni katika umri anaomkuta kwamba hawajakomaa katika kiwango kikubwa kinachotakikana. Ni kiumbe mwenye mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza hapa. Uwezo wake wa kuogelea, ambapo kwa spidi yake ana uwezo wa kwenda spidi ya kilomita 100 kwa saa akiwa ndani ya maji, lakini anapokuwa nje ya maji hana mwendo, hana uwezo wa kutembea kwa spidi. Lakini amepewa uwezo mkubwa pia wa kukaa katika eneo lenye baridi kali, kwa sababu katika vizio vya kaskazini mwa dunia, hasa katika bahari ya Pasifiki, lakini pia katika bahari ya Atlantiki, kumekuwa na maeneo ambayo kunakuwa na kuganda kwa barafu. Kuganda huku kwa barafu hasa katika fukwe, unapotoka katika fukwe kuelekea kwenye kilindi cha bahari ya Atlantic, kutoka ukanda wa milima ya Appalachia kwenda visiwa vya Iceland na ukanda wa maeneo ya nchi za Scandinavia, unakuta eneo hilo linatengeneza uwepo wa baridi kali inayosababisha kutokea kwa barafu kuganda katika bahari. Hivyo hivyo katika bahari ya Pasifiki, na bahari ya Pasifiki ndiyo bahari yenye kina kirefu kuliko bahari zote duniani. Na ikiwa kwamba bahari ya Atlantic katikati yake kuna kuwepo kwa mid oceanic ridges, ni kuinuka kwa vilima vinavyotokana na dunia kutengeneza mgawanyiko ambao tunasema ni drifting apart, iliyosababisha kuwepo kwa volcanicity, kitendo cha volcano kutoka chini ya bahari, chini ya ardhi kwenye sehemu tunaita upper mantle, na kutokea katika bahari, lakini visitokeze juu ya maji ya bahari katika kutengeneza visiwa, bali vikatokea kama vilima vinavyosababisha kuganda kwa barafu katika maeneo hayo na baridi kuwa kali. Katika maeneo haya ndipo wanyama hawa wanapojifanyia maisha. Wale wanaotoka katika ukanda wa South Africa wameonekana, ukanda wa bara la Amerika ya Kusini, wanaonekana kuwa na maisha marefu katika dunia, na hii ni kutokana kuwa na mchanganyiko wa hali ya hewa, lakini wao wakiwa ni marine, lakini wakiwa ni semi marine, unaweza ukasema semi aquatic, kwamba kwa wakati mwingine wana uwezo wa kutoka katika fukwe na wakakaa kwa wingi. Katika maeneo hayo yanawasababisha kuwa na mwingiliano wa kiekolojia unaowasababisha kuwa na vyakula vya kutosha, lakini vile vile kujikuta na mazingira yanayowabadilisha katika hali ya hewa yanayowasababisha waishi miaka mingi zaidi. Ndivyo ambavyo tunawaona viumbe Mungu aliowaumba kwa namna ya pekee kabisa, namna ya ajabu ambayo mimi na wewe tunashangaa hata imekuwaje. Unaweza ukatafakari kiumbe mkubwa wa kiasi hiki mwenye uwezo wa kufika kilo 4000 ndani ya bahari inakuwaje? Mungu ni wa ajabu katika uumbaji. Hata tuje kwenye hichi kipindi tuzungumze namna gani, hatutoacha kushangaa maajabu ya uumbaji wa Mungu. Jambo kuu, Mungu aliwatamka siku ya tano na viumbe wote wakaijaza dunia. Leo tumekuja na tunamwangalia kiumbe huyu elephant seal. Ni kiumbe ambaye anamwakilisha Mungu kwa namna ya pekee na namna ya ajabu, ambapo sisi kama wanadamu Hatuwezi tukafika mwisho katika kuelezea yale yote ambayo Mungu ameyaweka ndani ya kiumbe huyu. Elephant seal, unaweza ukamwita mirounga ni jina lake, lakini wakiwa katika makundi mawili, wapo ambao tunawaita Mirounga angustirostris, lakini wengine tukiwaita Mirounga leonina. Hawa wote wakionekana wanafanana. Wao ni tofauti na wale tuliokuwa tukiwaona mwanzo katika mkanda huu huu ambao ni Odobenus rosmarus. Wao hawaoti yale mapembe yanayotokana na meno yao makubwa ambao ni canine, lakini wao wamepewa pia kutokuwa na masikio, lakini miguu yao ikionekana kuwa midogo zaidi ya wengine, lakini ikiwafanya kuwa na uwezo wa kuogelea kuzidi wale wengine. Ni jinsi gani tunaushangaa ukuu wa Mungu kupitia kipindi hiki. Ni jambo la ajabu. Mungu ni muumbaji, Mungu ni mkuu katika uumbaji. Siku ya leo mimi nimeshiriki nawe tukiangalia maisha ya kiumbe huyu, na tutakapokuwa tukiendelea katika vipindi vijavyo tutabaki tukiwaangalia viumbe hawa wanaopatikana katika bahari wakiwa na muonekano tofauti tofauti kulingana na uhalisia wa maisha. Katika kundi la Odobenus rosmarus unaweza ukawakuta wapo wanyama wengi sana, ikiwa ni pamoja na pinped na wengine wengi, lakini uhalisia wa mnyama huyu unakuwa ni tofauti pia katika mfumo wa genus yake yanayotokea, lakini uhalisia wa maisha yake. Odobenus rosmarus ana uwezo wa kutoka na kuishi nje ya baridi kali, hasa kukiwa kumeganda barafu anatoka. Msimu wa breeding yeye anafanyia nje, lakini yeye amepewa uwezo tofauti na tunavyomuona huyu. Odobenus rosmarus amepewa na hali ya kuibadilisha ngozi yake kulingana na misimu, na hiyo ndio inayomwezesha kukaa ndani ya baridi kali. Unajiuliza, huyu amepewa uwezo wa vipi kukaa sehemu yenye kina kirefu na kwa muda mrefu, na alihadhari ngozi yake ni kama ile ile tunavyomwangalia Odobenus rosmarus. Ni uwezo wa lea ya mafuta yaliyomo ndani ya ngozi yake unamsababisha kumtengenezea joto ambalo linamtosha kuweza kuhimili mazingira haya kwa muda mrefu. Kwa siku ya leo tumekuja na kumwangalia kiumbe huyu. Ni hatua ya wewe kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki kuweza kujifunza maisha ya kiumbe mwingine kwa juma lijalo. Mungu akubariki sana, hasa unapoendelea kufuatilia vipindi vingine kupitia runinga yako pendwa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Negele Peter Negele, ninakutakia baraka tele.